Mzee Simba. Wewe si wajua kila siku una kitu kipya. Ngoja hapo hapo kidogo.
Yaani
Tulikuwa tumeshamaliza tangia juzi, kwa leo tulikuwa tumefunga tu.
Yaani ile mara ya mwisho tulivyokuja juzi ilikuwa kwa ajili ya usuluhishi. Kwa hiyo leo ilikuwa kwa ajili ya kurekodi sasa huo usuluhishi. Kwa hiyo tunashukuru imeisha salama na tumesha rekodi kwamba faili limefungwa sasa.
Shauri.
Mawili Mawili
Kazi njema.
Mawili hata salamu tu.
Da, sasa niseme kitu gani? Labda tu cha kuzungumza kama ilivyosema mara mwisho tulikuwa tuna juzi tulikuja kwa situito kwa sababu ya usuluhishi. Haikuwa kesi, ilikuwa ni masuala ya kusuluhisha kuona namna gani tutamlea mtoto vizuri. Tukalifanya ile kukaa sawa, baada ya kumaliza kukaa sawa. Kwa leo tulikuwa tunaweka record ili hapa ustawi na mahakama iwe na kumbukumbu sahihi. Ili kesho na kesho kutwa tena kisikazungumziwa kitu chengine cha uongo na kweli, unajua tena isije ikavilingishwa hapa kiuongo. Kwa hiyo tumeweka kitu kipo sawa. Basi tunategemea mtoto wetu baadaye labda aje kuwa mtu fulani, labda anaweza kuwa kiongozi, you never know man. Vitu kama hivyo kwa.
Ushauri kwa jamii na wasanii wenzako kama ushauri kwa wasanii na wasanii wenzako kuhusu
Eh? Kwa nafikiri si washauri wasanii, ni washauri nanilio wa baba tofauti tofauti, kwa sababu wasanii kiwashauri haiwezi kuwasaidia kwenye hii mata. Kwa hususan wazazi wa kike na wa kiume wajitahidi kuweka majivuno yao pembeni wanapokuwa na migogoro yao, wasimuingize mtoto, kwa sababu kwa namna moja au mwingine inakuwa inamuathiri sana mtoto kuliko wao. Sababu nyinyi mtaweka majivuno kwa sababu ya matatizo yenu binafsi, kama kafanya hivi na hivi, lakini mtoto ndo anaumia. Kwa lazima muangalie namna gani mnatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kumsaidia mtoto. Yeah.
Kama mlivyosikia Diamond last week yuko tayari kumlea mwanae sasa hivi kwa roho moja, kwa sababu ni mwanae, hayo hajapinga, na yuko tayari kulifanya kadri inavyowezekana.
Hamisa, labda utuambie unasemaje kuhusiana na maamuzi ya mahakama?
Maamuzi nimefurahia nayo kwa sababu ni maamuzi ambayo pande zote mbili tulikaa na tukadiscuss na tukakubaliana nayo. Kwa hiyo kila mtu, nashukuru tu kwamba kila mtu ameridhika nayo na ameridhia nayo na yamekwisha.
Labda ile maombi uliyoyaleta. Hebu tukumbushie kidogo maombi uliyoyaleta.
Asante.